Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha. Mimi niliwaambia, mimi ni mhubiri wa mambo madogo madogo, yale ambayo yanaweza kuharibu familia yakaharibu kanisa, vidogo vidogo. Hayo mambo mengine mazito ya ndani waachie wachungaji hao. Hao ndio watatuhubiria jinsi ya kuivunja mizimu, jinsi ya kuvunja milango iliyofungwa, sijui manini, kubomoa makufuri, sijui vitu. Hiyo watafanya hawa. Mimi niachie kichwa chako nishughulike nacho, ili nitoe uto tu visilani. Tukiondoka, kuna watu muhimu ambao unaweza ukawapoteza, alafu kaanza kuteseka. Niliwahi kuwasimulia wale ambao mnafuatilia mitandaoni kwa nini tunafundisha masomo haya. Baba mmoja yule ambaye niliwaambia alifukuza mke wake eti kisa amechelewa kupika lunch. Lunch. Unakaa tu hapa, unajaza choo, huna faida. Lunch moja. Amemzalia watoto watano, hao wote zero. Amempikia miaka na miaka zaidi ya 10 na kitu 20. Lunch moja. Anapoteza mama. Wende. Toka hapa. Na uniachie watoto wangu. Alifikiri kulea watoto kitu rahisi. Mimi nawaambiaga wanaume, sisi tuendelee kusema na watoto watano, tulizaa mwaka, utafikiri ulikuwa leba mwaka, sijui nini nini, utafikiri ulisaidia kubeba mimba.